Mkikosa, umaskini ukiongezeka, basi Wakenya wanazidi kukua maskini. Na mimi nataka niwaambie, nimeangalia vitabu za serikali, Economic Survey. Economic Survey inaonyesha kwamba umaskini, poverty, katika eneo za magharibi, kaunti zetu za magharibi, umaskini sasa umefika kiwango hata umeshinda umaskini wa kaunti ya Kilifi, ambapo kuna constituency Ganze ambayo ndio ilikuwa maskini zaidi katika Kenya hii. Poverty has hit home. Poverty has struck. Poverty is biting. And ladies and gentlemen, there is no dignity in poverty. Hakuna heshima kwa umaskini. Kwa hivyo tujikomboe, na kujikomboa ni kusimama imara. Na sisi kwa OKA tunataka tusimame imara, tupigane na ufisadi, turudishe madeni ya Kenya yawe chini, kwa sababu mtu anasema yale ni madeni ya serikali. Wewe kijana hapa, wewe mama, nataka nikuambie, serikali haina pesa zake. Serikali hutoa pesa kwako kupitia ushuru. Wakikopa kiholela holela, ushuru unaongezeka. Wasimdanganye kwamba ile ni mikopo yao, ni ya hapa. County government ya hapa ikimeza pesa za Bungoma County, nyinyi mtalipa ushuru zaidi. Mimi nataka niwaambie, it is time for serious business. Na OKA is not holding brief for anybody. Na mimi nataka niwaombe, voter turnout, vile mtatoka kupiga kura kwa Kalonzo wanatushinda kwa percentage, na wao kutembea kwa polling station. Hata Kalonzo is very fit physically, kwa sababu wao wanatembea mbali sana kufika kwa polling station kushinda sisi hapa. Lakini la kushangaza, wakati wa kupiga kura Ukambani inatoa 80% voter turnout, 90% voter turnout, na hapa Waluhya hapa tunatoa 65% voter turnout, na hatujaenda kutafuta maji mbali, maji yako na sisi. Nani?